Na mimi nimesema hata ikionekana Chadema wanaenda, mimi ni bora niachane na siasa nikafanye kazi ya kuhubiri Injili. Ukimwona mtu anaenda CHAUMMA, jua tu ni muigizaji. Jua tu ni waigizaji hawa. Moja. Kwa leo Chadema tunayoyapitia sisi sio wa kwanza. Wenzetu ANC ya kina Mandela walishapitia kwa South Africa kwa kipindi cha miaka 20. Hawakuruhusiwa kufanya mikutano, hawakukutana, lakini hawakuacha, waliendelea kukutana. Kwa hiyo ukombozi wowote si mwepesi kupatikana. Unahitaji watu wagumu, watu wenye mioyo thabiti, watu wenye uzalendo na taifa lao, ndio ambao watahakikisha nchi hii inakombolewa. Na kwa sasa lazima ninyi mjue kwamba leo tunapigana na mkoloni mweusi ambaye ni CCM, kwa sababu CCM ana utofauti na wakoloni. Tena pengine wakoloni walikuwa wana uafadhali kwa sababu walilinda hata rasilimali walizozikuta za taifa letu. Hawa jamaa wa hovyo kabisa wanauza rasilimali, wanagawa rasilimali kwa watu ambao ni wageni. Na leo hii nyinyi hamjui tu, China wanatengeneza mpaka popcorn kwa sababu tu wana maslahi na taifa hili. Leo China wanaendesha bodaboda, leo China wanamiliki vitalu, wako tu, kila biashara wanafanya, biashara ambazo mlipaswa wazao mfanye. Kwa sheria Mchina haruhusiwi kuendesha gari, anatakiwa aendeshwe na mzawa, lakini leo anaendesha magari. Mataifa yote yameikataa CCM kwa sababu ya mifumo mibovu ya uchaguzi. Sisi ndio tunapaswa tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunapambana, maana hata TANU walisalitiwa pia na wenzetu. Wakati wakina Kinjekitile Ngwale wanapigana, wakina Mkwawa wanapigana, walisalitiwa na wazao wenzao. Leo wazao wenzetu ambao ni CCM wanatusaliti CCM. Sasa huu ndio wakati wetu sisi, hatuwezi kunyamazishwa tena. Yaani tulipofikia hakuna sababu ya kukubali kunyamaza. Lazima kila mmoja atoe silaha zake zote kwa ajili ya kupigania taifa letu. Na kupigania taifa letu sio dhambi, maana katiba inaturuhusu kupigania taifa letu. Ukisoma katiba hii, nenda kasome ibara ya 21 inajieleza yote kwamba kila mtu ana haki ya kupambania rasilimali za nchi yetu. Hizi rasilimali za nchi yetu tulizonazo sio mali ya Samia, sio mali ya Nchimbi, sio mali ya IGP, ni mali ya kila Mtanzania. Na ndio maana Chadema tunatengeneza taifa ambalo tunataka kila Mtanzania ajione kuwa proud kuzaliwa Tanzania. Lakini leo taifa letu kuna watu wanajiona wana haki ya kuishi, kuna watu wanajiona wao na watoto wao wana haki ya kuongoza taifa hili. Lakini Chadema tunapopambania reforms, tunataka kila mtu awe na haki ya kugombea urais, hata mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji, mtoto wa mchimbaji, hata mtoto wa askari polisi, kama ana uwezo wa kuwa rais akawe rais. Tunapambania mifumo ili kusudi tuwe tuna taifa huru, taifa ambalo litakuwa ni taifa ambalo kila mtu atajivunia kwamba ni sehemu salama ya kuishi. Kwa hiyo viongozi wetu pamoja na sisi tuliopo hapa tumevuka level ya ubinafsi. Leo kuna wajinga wachache mnaona wanakubali kwenda CHAUMMA kwa ajili ya kutuumiza Watanzania wenzao. Wanatuumiza kwa makusudi, wanatuumiza kwa sababu ya maslahi madogo tu ya ubunge. Mtu anakubali kwenda kutuumiza kwa sababu anaahidiwa udiwani. Viongozi wao wanapewa mabilioni ya shilingi ili tu kuihujumu Chadema. Kwa nini wasihujumu vyama vingine? Hivi vyote ni vyama shikizi, ni vyama fatamkia. Chama pekee cha upinzani nchi hii ni Chadema. Hata wangekuwa wataki kusikia habari hizi, chama pekee ambacho kimejaribiwa, kimepimwa na kimeonyesha misingi thabiti na uimara ni Chadema. Ndugu zangu, tusiwe wasaliti kwa sababu ya kuambiwa tu tutakupa udiwani. Udiwani unakusaidia nini? Rasilimali za taifa hili zinapukutika. Wewe Mtanzania una haki ya kwenda Ngorongoro, una haki ya kwenda Chunya kuchimba dhahabu, una haki ya kwenda Tabora, una haki ya kwenda kuchimba Tanga, una haki ya kuangalia fursa yoyote unayoweza kuifanya. Lakini leo Chama cha Mapinduzi wanagawa fursa hizi kwa wazawa. Maana yake watoto wetu sisi na wajukuu zenu nyinyi watakuwa hawana kwa kuchukua hizi fursa zaidi ya kuwa watumwa kwenye taifa lao. Wakati Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kwamba hizi rasilimali zote tuziache mpaka Watanzania watakapopata akili, alikuwa nafikiri Nyerere alikuwa haongi? Mnafikiri wakati huo alikuwa hawapo hao wazungu kumuonga Nyerere, hawapo waichimbe dhahabu, waichimbe Tanzanite? Lakini Nyerere alibeba uzalendo. Hao ndio viongozi waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi nimetokea Chunya. Kule Chunya miaka ya zamani tulikuwa wazazi wetu wanalipua miamba kwa kutumia kukoka moto kwenye mashimo. Wanakoka moto ili mwamba upasuke. Leo teknolojia imekuja, Sisi tuna uwezo wa kumiliki kompresa, tukachoronga wenyewe miamba kwa diga, tukalipua, tuna maelution, tuna maplanti. Leo tunafanya kazi wenyewe, tunakusanya dhahabu. Eti ndio kipindi ambacho unamuuzia ardhi Mchina ili achimbe. Kipindi ambacho Tanzania wana uwezo wa kuziendesha hizi kazi, wewe unagawa ardhi kwa Mchina, unagawa ardhi kwa mzungu ili waendelee kutunyonya. Teknolojia imekuwa, ndugu zangu. Wakati huo Nyerere anasema wacheni wachimbaji, walikuwa wanatumia suluhu na koleo. Leo wachimbaji wanatumia makompresa, wanatumia diga. Ni akili ndogo kwa kiasi gani hizi kazi ambazo tuna uwezo kuzifanya wenyewe tunamkabidhi tena Mchina? Kwa nini haya maeneo wasije vijana kutoka Mbeya vijijini, wasije vijana kutoka Dar es Salaam wakawekeza sehemu zenye madini, wenye uwezo wakafanya hizi kazi na wakawa matajiri? Tunaendelea kuwapa Wachina. Nenda kaangalia Mchina anachokifanya. Kazi tunazozifanya sisi wazao leo hii na Mchina anafanya hizo hizo. Hakuna teknolojia mpya ambayo ameileta. Tunatamani taifa hili, ardhi tulionayo ambayo ni rasilimali pekee tuliyopewa na Mungu, kila mmoja anufaike nayo. Lakini wenzetu kwa sababu wana uhakika wa kupewa mafedha mengi ya rushwa na mamikopo ya ajabu ajabu, wao na watoto wao wanatembelea maviete, wanapewa ulinzi. Hawa ndio ambao hawaoni sababu ya kufanya mabadiliko yoyote katika taifa letu. Sasa sisi tumesema mabadiliko ya kweli yataletwa na viongozi wazalendo ambao wanalipenda taifa hili. Viongozi wazalendo watapatikaneje? Watapatikana baada ya kuhakikisha kuna mfumo huru wa uchaguzi ambao unaruhusu kiongozi yote ambaye watu wanampenda na wana imani naye akawe mbunge, akawe diwani, akawe rais. Huu mfumo tunaopigania si kwa sababu ya maslahi yetu sisi. Hivi mnafikiri kama Lissu angetaka kupiga magoti kwa Samia akiwa gerezani, leo angeendelea kuwa gerezani? Mwenyekiti Lissu amekataa kupiga magoti. Viongozi wetu wakina Mnyika wamekataa kupiga magoti. Ndio maana wamesimama kudai reform, kwa sababu wao ndio wazalendo wa kweli. Na kama kuna watu ambao wanaipenda taifa hili, basi ni sisi wanachadema. Sisi ndio tuna mapenzi mema na taifa hili. Anakuja tu mjinga mmoja anasema, "Oh, twendeni chama hichi, Chadema wanakataa uchaguzi." Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuendesha kampeni ya linda kura, achana hao wauni. Tumewaambia watu walinde kura, wakalinda kura 2010, wakalinda kura 2015. Mwaka 2020 tulilinda kura, nini kilitokea? 19 nini kilitokea? Watu wanaingua tu, kwa sababu CCM haina tena uhalali, haikubaliki kwa watu. Kwa hiyo mkiona kuna watu wanasema linda kura, ujue ni wahuni. Kuna watu wanasema Oktoba tunaenda tukafanya uchaguzi, ujue ni wahuni, wameongwa. Sisi tumekataa kuwa na bei. Kuna wenzetu kwa sababu ya kupambania hizi haki tu za kiuchaguzi, leo wamelala mauti, wameuawa. Tunasaliti vipi damu za hawa wapigania uhuru wenzetu ambao tulikuwa nao safari moja, leo tunawasaliti kwa ajili ya ubunge? Ni njaa gani hizo ambazo watu hawa wanataka waendelee kula hawatosheki? Tunasaliti wenzetu kwa sababu ya mambo madogo. Ndugu zangu, ni bora kuwa upande wa haki, kwa sababu Mungu anasimama upande wa haki. Hivi vitu vyote tulizo navyo, hata ofisi ambazo wao wanamiliki, rais wa kwanza wa nchi ashakufa, rais wa pili wa nchi ashakufa, rais wa tatu mpaka wa tano wa nchi washakufa. Kwa hakuna mtu ambaye atakaa kwenye madaraka milele. Kwa nini tumuogope mwanadamu ambaye anakufa? Tegemeo letu tunapopambana, tuendelee kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu atatuvusha kwenye hii vita. Lakini Mungu hawezi kutuvusha tukiwa tumelala usingizi. Mungu atatuvusha na kutusaidia tukiwa tunaendelea kupambana na hawa wazalimu. Lazima tuhakikishe tunapambana na Chama cha Mapinduzi bila kuchoka. Hata waweke mazuio kwa kiasi gani, tutakutana muda wote na wakati wowote, na hakuna kutuzuia. Kwa sheria zipi? Hawa watu wajinga wanasema tuende kwenye uchaguzi. Mnataka kwenda kwenye uchaguzi kwa katiba hii ambayo ibara 41(7 inasema matokeo ya urais hayatapingwa mahakamani. Mnataka tuende kwa sheria hizo ambayo 74 kwenye ibara ya 74 imempa rais mamlaka ya kuchagua mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, makamishna watano pamoja na bunge ambavyo kadri itakavyoshauri rais achague watu wa kwenda kusimamia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yaani mwenyekiti wa tume anayechaguliwa na rais, rais anayemchagua mwenyekiti wa tume ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye mgombea urais.
Huyu mtu anaachaje kwenda kumtangaza huyu mwanachama mwenzie na huyu bosi wake? Huyo rais ndiye anachagua wakurugenzi, ambapo leo wamesema wamefanya mabadiliko. Tumeangalia sisi kila mahali ambapo wanasema wamebadilika, kama sio mkurugenzi ndio msimamizi, basi ni afisa utumishi. Si ni ofisi moja? Wanatuona sisi wajinga. Mkiangalia mabadiliko hata kwenu hapa, wale wale watendaji waliosimamia serikali za mitaa ndio wanaenda kusimamia uchaguzi wa madiwani na wabunge. Chadema sio wajinga. Wameleta sheria mbovu, sheria ambazo wanasema eti wakala wa Chadema asiingie, wakala wa chama cha siasa asiingie na simu kwenye kituo. Sisi ndio tumemwajiri huyo wakala, sisi ndio bosi wake, anatupaje taarifa zinazotokea kwenye kituo? Kwa nini huyu msimamizi wa uchaguzi yeye anawasiliana na bosi wake ambaye ni mkurugenzi, alafu inakuwaje wakala ambaye amewekwa na Chadema hawezi kuwasiliana na bosi wake? Sheria hiyo hiyo inamtaka wakala wa chama cha siasa akaape kwa mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi. Mimi nimetoa wakala, mimi ndio bosi, unaendaje kumwapisha wewe? Maanake kiapo akae chini ya kiapo cha utii cha mkurugenzi. Tunataka wakala wa chama cha siasa ambaye ametolewa na chama cha siasa asiende kuapa popote. Kama kunawezekana sisi Chadema ndio tuwape viapo, CCM wakatoe viapo. Anakulaje kiapo cha siri na mkurugenzi? Ni sheria za kijinga kabisa. Tunataka mabadiliko ya sheria kwa sababu sheria hizi zinawabeba CCM kwa kila namna. 74:12 inasema hakuna mahakama yoyote ambayo inaweza ikasikiliza malalamiko yote yanayohusiana na tume ya uchaguzi. Hiyo ni katiba. Kanuni za uchaguzi ni za hovyo. Mnataka twende kwenye uchaguzi ambao tunajua kabisa tunamsindikiza Chama cha Mapinduzi. Sisi Chadema tumekataa biashara hiyo. Tumekataa biashara hiyo na hatukubali. Na mimi nimesema hata ikionekana Chadema wanaenda, mimi ni bora niachane na siasa nikafanye kazi ya kuhubiri Injili. Hatuwezi kuwa wajinga namna hii kwenye kupitia chaguzi hizi. Mimi nimewahi kuwa na kesi mahakamani mwaka mzima nahudhuria mahakamani, kesi ya kiuchaguzi. 2010 Sugu ametangazwa hapa, walikufa watu wawili. 2015 walikufa mtu pia. Hakuna mahali ambako tumepata mbunge bila watu kufa. Wewe mbunge wako peke yako Amadi Mbeale unatusaidieje kama watu wanakufa kwenye uchaguzi? Kuna maana gani? Kuna maana gani leo Betu ukawa diwani alafu kuna watu wanakufa kwenye huo uchaguzi? Unakuwa diwani ambaye unanuka damu za watu. Sisi tumekataa. Tunataka uchaguzi ambao kila mmoja ataondoka atasema nimekubali, nimeshindwa kiuhalali. Huu ndio uchaguzi ambao tunautaka. Kwa hiyo vita kupigania huu uchaguzi inahitaji tuondoe ubinafsi tulionao. Na hii kazi haifanywi na mtu mmoja. Can you imagine, Mtanzania mmoja tu, mtu mmoja tu, Lissu anawapigania Watanzania milioni 60 ambao wengine wako busy, wako bar, wengine wanacheza pool table, wengine wanajiuza, wengine wako mashambani. Mmoja tu. Kwa nini tusiunganishe nguvu tuwe wengi? Wakati wakina Mange wanapigana, wengine tu tunapigana huku, wengine wanapigana Dar es Salaam. Tujiunge tuwe wengi. CCM hawana nguvu ya kutushinda. Kinachotusumbua Tanzania ni ubinafsi tuliobeba. Lakini hii vita ni nyepesi kama tukiungana wote, tukaunganisha makundi yote. Na kazi yetu sisi ambao tumesimama, twendeni tukaendelee kutoa elimu kwa wenzetu. Asiwepo Mtanzania yeyote mwenye akili timamu eti bila mabadiliko ya uchaguzi aende akapige kura tarehe 29. Ni mpumbavu pekee na mjinga pekee ambaye anaweza kwenda kwenye kituo cha uchaguzi ambacho anajua Chadema imekataa kushiriki huo uchaguzi. Kama hatutaenda kwenye uchaguzi, maana yake hata yule rais atakayemchagua atakuwa hana uhalali. Hana uhalali kwa taifa lake, hana uhalali kimataifa. Msifikiri wao hawaogopi. Kama wanaenda waache waende, lakini sisi hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao tunaenda kuisindikiza CCM. Tumekataa. Tumekutana chaguzi za serikali za mitaa, kuna mambo ya aibu yanatokea. Anaenda mtu anaomba fomu, mtu mzima anamshirikisha mke wake kwamba anaenda kugombea kijiji, wanakubaliana familia nzima, wanampa baraka. Kanafika kwa mtendaji ambako ndio msimamizi kwa uchaguzi, kanasema hujui kusoma na kuandika. Mtu ambaye wakati mwingine ni mzee wa kanisa, Baba wa familia, si ni matusi haya? Mnataka tutukane namna gani ili tuone kwamba CCM wanatunyanyasa? Tumekataa na tutaendelea kukataa. Na ndugu zangu viongozi wa mkoa, hata ikitokea kuna mwenzetu yoyote ametusaliti, anatupiga kazunguruka huko, anawaambia watu waende CHAUMMA, mjue ni yeye na ujinga wake na tamaa zake binafsi. Lakini sisi tumeamua kusimamia hichi ambacho tunakiamini. Sisi tumevuka level za ubinafsi. Nimewaambia wakina Heche, wakina Lissu, wakina Lema wangetaka wajipendekeze CCM, si wangekuwa ni viongozi, wangekuwa wanatembelea maviete. Sasa hao watu ambao washaikuwa wabunge, washaonja utamu, wamekubali kupoteza. Wewe na mimi ambao tuna kitu, tuna nini cha kupoteza, cha kuogopa? Twendeni tukapambane, twendeni tuunganishe nguvu zetu ili nchi yetu ipate ukombozi wa kweli. Hakuna miujiza, wasikudanganya watu kwamba eti tumerekebisha. Hakuna walichorekebisha, yaani hakuna walichorekebisha. Tutaendelea kuzungumza, lakini kuna mambo mengi yako hapa, hakuna walichorekebisha. Wanafanya maigizo. Siasa sio maigizo, siasa ni maisha. Ukimwona mtu anaenda CHAUMMA, jua tu ni muigizaji, jua tu ni waigizaji hawa, wanaenda kutafuta ugali. Tunatengeneza Tanzania ambayo tunataka watoto wetu na watoto wa watoto wetu waje wajivunie taifa lao. Kwa ndugu zangu, hakuna kuogopa. Kama katibu wangu alivyosema, tumekwenda Chunya, tumefanya vikao Mbarali, jana nilikuwa Kyela, tulikuwa Busokelo, tumeenda Rungwe, mkoa wa Mbeya wote sisi tunaendelea kufanya kazi. Makamu mwenyekiti jana amesema endeleeni kufanya kazi. Sisi hatukusubiri makamu mwenyekiti aseme, tunaendelea kufanya kazi na hatutasimama. Tunapambana kwa ajili ya Watanzania wote waone neema tulionayo. Maeneo yanauzwa ndugu zangu, nchi inagaiwa. Wewe leo unaweza ukajiona wewe umefika mwisho, lakini mtoto utakayebeba tumboni mwezi kesho pengine anaweza kuja kuwa rais wa nchi kama tukimwandalia future bora. Lazima tupambane kwa ajili ya taifa letu. Kama kuna uzalendo, uzalendo wa kweli ni kuipambania taifa letu kwa kudai mifumo huru ya uchaguzi. Peoples.